Mtazamaji wa TAKUKURU TV, Menejimenti kutoka Ofisi ya Mkurugenzi wa Mashtaka, Mkurugenzi wa Upelelezi wa Makosa ya Jinai, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya pamoja na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa zimekutana katika kikao kazi kilichofanyika Agosti 18 mwaka 2025 katika ukumbi wa mikutano wa Daktari Mafumiko uliopo katika jengo la ofisi ya Mkemia Mkuu wa Serikali jijini Dodoma. Kikao hichi cha menejimenti kinafanyika ili kufanya tathmini ya utendaji kazi kwa kipindi cha mwaka uliopita, lakini pia kikao hichi kitaweka maazimio ya utendaji kazi kwa mwaka huu husika. Akifungua kikao, Bwana Sylvester Mwakitalu ambaye ni mkurugenzi wa mashtaka na mwenyekiti wa UTATU anaeleza mafanikio yaliyopatikana kutokana na umoja huo.
Ninyi nyote ni mashuhuda. Tangu tumeanza kuwa na vikao hivi, tangu tumeanza umoja huu, ufanisi wa utendaji wetu wa kazi kwa kila taasisi kwa ngazi zote umeimarika sana. Commissioner General wa DCEA anasema 80% ya conviction rate. Hii reflection inakwenda kwenye kila mahali. Umoja huu umetusaidia kupunguza muda wa kushughulikia majalada. Upelelezi, uchunguzi unafanyika kwa muda mfupi, mashtaka yanafanyika kwa muda mfupi, kesi zinafika mwisho na watu wanajua hatima zao. Changamoto nyingi za kiupelelezi, za kiuchunguzi zinapatiwa ufumbuzi na matokeo yake sasa yanaonekana. Kesi nyingi zinafika mwisho mapema, matokeo yanajulikana. Taasisi zetu zinagusa haki za watu. Zinagusa haki za watu. Ufanisi wa shughuli zetu utaharakisha, utafacilitate haki za watu kupatikana kwa haraka, lakini na kuimarisha ustawi wa jamii yetu, ustawi wa taifa letu. Sasa watu wana imani na mifumo yetu ya utoaji wa haki.
Mtazamaji, usalama, haki na ustawi ni nguzo muhimu katika nchi yetu. Hapa Kamishna wa Polisi Ramadhani Kingai ambaye ni mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai anaeleza.
Ni faraja kubwa kuona taasisi zetu zikiungana katika jukwaa hili muhimu la kujadili kwa kina masuala yanayohusu usalama, haki na ustawi wa taifa letu. Ushiriki huu ni kielelezo cha mshikamano wa kitaasisi na dhamira yetu ya pamoja katika kupambana na uhalifu wa aina mbalimbali ikiwemo vitendo vya rushwa, uhalifu unaovuka mipaka na makosa mengine ya kijinai yanayoweza kuhatarisha amani na maendeleo ya nchi yetu. Kikao hiki kinakuja katika wakati mwafaka ambapo nchi yetu inaelekea katika uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Ni jukumu letu kuhakikisha kwamba maandalizi na mchakato mzima wa uchaguzi yanafanyika katika mazingira ya usalama, amani na utulivu, na hii inatupa wajibu wa kuimarisha ushirikiano wetu, kuongeza kasi ya kudhibiti uhalifu wote na vitendo vya rushwa na kuhakikisha kwamba wananchi wanatekeleza haki yao ya kikatiba ya kuchagua viongozi bila ya kuwa na hofu ama bughudha yoyote.
Manufaa ya UTATU ni pamoja na uimarishwaji wa amani nchini. Na hapa Bwana Crispin Chalamila, mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, na Bwana Aretas Lyimo, kamishna jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, wanaeleza.
Ushirikiano wa UTATU huimarisha utawala wa sheria, huongeza imani ya wananchi kwa vyombo vya dola na pia huzuia uhalifu ikiwemo vitendo vya rushwa, mambo ambayo yakiachwa yatadidimiza uchumi na maendeleo ya taifa letu. Nitumie fursa hii kuhimiza kuendelea ufanyikaji wa vikao hivi kwa maendeleo ya UTATU wetu.
Ukiwa katika nchi ambayo una maendeleo makubwa lakini huna amani, yale maendeleo bado hayana maana. Ukiwa kwenye nchi ambayo una maendeleo makubwa lakini uhalifu umeongezeka, hiyo nchi haiwezi kuwa na usalama.
Hii Tanzania, amani na usalama uliopo lazima tuhakikishe kwamba tuna maintain, lazima tuhakikishe kwamba Tanzania inaendelea kuwa salama ili wananchi wake waweze kufanya kazi vizuri, waweze kufanya kazi kwa amani, tuweze kuletewa maendeleo.
Wakiongea katika kikao kazi hicho, mkurugenzi wa mashtaka kutoka Zanzibar pamoja na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi walikuwa na haya ya kusema.
Ushirikiano na mashikamano huu ni miongoni mwa vielelezo vikuu vinavyoashiria kuwa sekta ya haki jinai Tanzania ipo imara zaidi hivi sasa. Na kwa hakika umoja na mshikamano huu wa taasisi zetu unatoa ujumbe thabiti kwa taifa kuwa hakuna mhalifu anaweza kusalimika na kujificha katika kivuli cha mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, idha iwe Tanzania bara ama Zanzibar.
Kuendelea kujituma na kuwatumikia wananchi. Kikweli wananchi wanatutegemea na taasisi zetu ni muhimu sana katika maendeleo ya nchi yetu. Vile vile viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, wamekuwa na imani nasi katika kuhakikisha kwamba tunazuia uhalifu hapa nchini. Kama ilivyoelezwa kuwa uhalifu endapo utatokezea, basi maendeleo katika nchi yetu hawezi kufanyika.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.